Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka ziada ya rehma na aman zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika hilo. Tukisoma Qur'ani katika sura ya pili aya ya kwanza na ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Alif Lam Mim, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kujua muradi na makusudio wa harfu hizo zilizoanza hapo, lakini akasema dhalika alkitabu, kwa maana ya hiki kitabu, kwa maana Qur'ani, la raiba fihi, kitabu hiki hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ndiyo muongozo kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika bahati kubwa tulioipata ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuwa mpaka leo Waislamu tuna kitabu ambayo ni maneno ya Mungu. Kila mtu anaweza akasoma maneno hayo na akazungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Watu wa dini nyingine wanasema wanavyo vitabu, lakini hakuna hakika ndiyo hayo. Watu wametiatia mikono, wameharibu, lakini sisi tunacho kitabu ambacho ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Muislamu yoyote anaweza akasoma na ikawa ndiyo mwongozo wake katika maisha. Sijui kwa sababu gani kitabu hiki leo sehemu kubwa hakina nafasi katika maisha ya watu. Ukisoma katika suratul Isra, katika suratu Yunus 57, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nas, enyi watu, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, kwa hakika yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Mawaidha hapa kwa maana ya kitabullah, Qur'ani. Qur'ani hii Mwenyezi Mungu akasema wa shifaa'un lima fi sudur, ndiyo pozo, ndiyo dawa kwa matatizo yaliyomo ndani ya vifua vya watu. Kuna matatizo mengi. Kuna matatizo, moja katika matatizo aliyokuwa nayo mwanadamu ambayo ni makubwa, aljahlu, ni yule ujinga ambao mtu hataki hata kule kujifunza, atabaki hivyo hivyo alivyo. Haifai kwa Muislamu kuwa hivyo. Akishikamana na Qur'ani, akajifunza Qur'ani, basi ataondokana na ugonjwa huu. Hivi leo sisi twapata tabu sana kwa sababu sisi Qur'ani hatujaifanya kuwa ni muongozo wetu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kuna maradhi mengine ni ya shaka. Wako baadhi ya watu tena wanaitwa Waislamu, wana mashaka, hivi ni kweli tutafufuliwa kisha kila mtu akaulizwe, alafu atakayepatia aende peponi, alafu aende motoni? Mambo haya kweli haya? Yani mtu anakuwa na shaka na ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tushike Qur'an. Lakini maradhi mengine, ashahawat, matamanio.
Kuiacha nafsi ifanye inavyotaka, sio unavyotaka wewe au sivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maradhi mengine ni unafiki. Kwa dunia yetu ya leo, wale wenye sifa hiyo ya nifaq ndio wajanja, wanaitwa wamefanikiwa, ndio watu wanaoweza kuishi mjini. Anakuwa muongo muongo hivi, anakuwa mwenye kubadilisha mambo hivi, watu wakistuka lake lishapita, kwa njia yoyote, kwa namna yoyote. Maradhi yote haya ulama wameyataja. Tumeambiwa dawa yetu ni kusoma Qur'an, kuielewa na kufuata namna ya Qur'ani inavyotaka. Ukisoma katika Suratul Isra aya 9, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Aya hii Mwenyezi Mungu anatuambia hakika ya hii Qur'ani ndiyo yenye kuongoza njia sawa sawa. Ina maana mtu atakayefuata muongozo mwingine usiokuwa wa Qur'ani, maana yake amepotea. Ili mtu awe sawa sawa, asikilize Mungu anamwambia nini. Kama nilivyosema kwamba bahati kubwa tumeipata ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyumati nyingine hawakupata bahati hiyo kwa sababu nyumati zao zilikuwa ni za muda, manabii wao walikuwa wa muda. Kwa hiyo yule mtume akiondoka baada ya muda fulani na kile kitabu hakipo tena. Lakini Qur'ani ndiyo muujiza pekee aliyoletewa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utabaki ila qiyami saa, mpaka kiyama itafika. Na hata huko mbele za Mungu Qur'ani itakuwepo, itawashuhudia watu. Tunataka tupate bahati ya namna gani? Tujitahidi sana kushikamana na kitabu hiki, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe kakitangaza, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Kwa hiyo kila mtu aondoe shaka. Lugha za leo zinazungumzwa sasa, kila kitu kitaelezwa ndani ya Qur'ani. Ni kweli kila kitu kimo ndani ya Qur'ani. Wewe kama hukuelewa, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua tu, watakwambieni kila kitu kimo ndani ya Qur'ani. Iweje katika maisha ya leo mwanadamu anaweza kutafakari mambo akayatengeneza vizuri kwa akili yake na yakawa, lakini mpango wa Mungu ikawe hauwezekani? Tujitahidini sana kurejea katika kitabu hiki ambacho ni mwongozo kwa watu wote. Wallahu tabaraka taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika hilo, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wacha Mungu. Tukisoma katika Suratul Isra aya 88, Mwenyezi Mungu anasema qul La in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Aya hii Mwenyezi Mungu anamuagiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia sema kuwaambia umati wako, ikiwa watakusanyika majini, watakusanyika wanadamu wote na wakakusanyika na majini wote, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, walete mfano wa hii Qur'an. Basi Mwenyezi Mungu anasema la ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kuileta mfano wa Qur'ani. Yanatufundisha nini maneno haya? Yanatujenga imani kwamba kitabu chetu Qur'an ni kitabu sahihi, hakina shaka yoyote, na ni muongozo kwa wale wote wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi paliwahi kutokea na tumesikia wapo watu, baadhi ya watu wametengeneza Qur'ani, lakini ni haramu kusema ile ni Qur'ani. Wametengeneza tu kitabu kilichoandikwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini Qur'ani ni kalamullah almunazzalu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ni maneno ya Mungu yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mtu akitunga ya kwake akaandika, hayaitwi Qur'ani. Ni jitihada za watu binafsi kutaka kuiharibu Qur'ani. Lakini Mwenyezi Mungu ameshatoa ahadi. Moja ni hii, watu wakusanyike dunia nzima, wakusanyike na majini wote, walete mfano wa Qur'ani. Hilo jambo halitawezekana. Qur'ani itabaki Qur'ani na maneno ya watu yatabakia kuwa ni maneno ya watu. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mungu anasema sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi ndio tutaihifadhi Qur'ani. Na tazama muujiza huu, mtoto wa miaka 5, mtoto wa miaka 7 amehifadhi kitabu chote cha Qur'ani, chote. Sasa hiyo ni dalili kuonesha kwamba kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakihifadhi kitabu chake na hakiwezi kupotea. Jukumu letu, kwa kuwa sisi ndio tumeteremshiwa, ni kupita katika njia iliyopita Qur'ani. Tuyaigize yaliyokuwemo mle kwa vitendo, kwa maneno, ndiyo mafanikio yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبو بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب، بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله رب العالمين.